Na mtazamaji wa Faida Online TV, tuko ndani ya jengo ambalo linatumika kama shule shikizi katika kijiji cha Mkungu kinachopatikana kwenye kata ya Naumbu, wilaya na mkoa wa Mtwara. Tumekuja hapa, tumeona kama unavyoona mwenyewe ni chumba kimoja cha darasa, lakini pia kuna chumba cha ofisi ambacho mwalimu anakitumia, lakini pia hiyo ofisi ipo kama store pia huko ndani kuna hifadhiwa baadhi ya vitu. Jengo hili linawasaidiaje watoto ambao wanasoma ama wanatoka hapa kwenye kijiji hiki cha Mkungu? Tutakuja kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao ni wenyeji, watuambie kwa upande wao, lakini wakati huo pia tutakuja kuzungumza na mwalimu ambaye amepata nafasi ya kuweza kuwafundisha watoto hawa, atuambie yeye pengine analipwaje na wananchi hawa, kiasi ambacho analipwa pengine anahisi kinamtosheleza na kwa namna gani amekuwa msaada kwa watoto ambao wanatoka kwenye kijiji hichi. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV.
Jina langu mimi Hamisi Kaisi Hasani, mkazi wa hapa Mkungu.
Mzee, kuna darasa la shule shikizi linawasaidiaje hasa tukiangalia watoto wenu ambao wanapatikana hapa
Wanatusaidia kiasi kikubwa sana kwa sababu wale mama zao wanapokuwa wamekwenda kazini kule, basi huwa wanawaachia mwalimu pale anawafundisha kwenye mwani.
wanapoenda kazini wapi? Ah, baharini. Aha. Okay. Na kwa umri wao nadhani wangekuwa wanatembea kwenda kwenye shule mama ile Naumbu, ingekuwa shida kiasi gani?
Shida kiasi kikubwa sana kwa sababu wengine wadogo sana. Na kule kuinuka kama ni watoto wadogo sana katika darasa la kwanza au shule shikizi na kwa saa 5 unapoinuka. Sasa ni mpana mrefu hapa.
Na vipi kwenye swala zima la malipo, wazazi mnalipa vizuri kwa mwalimu?
Inategemea.
Kwa jina naitwa Muhammad Sefu, niko hapa Mkungu.
Tunasikia kwamba wewe ndio mmoja kati ya watu ambao wamehusika kujenga hili jengo
Na mimi nilikuwa mwenyekiti wa ujenzi wa hili darasa mwaka 2010.
2010.
Nakumbuka hilo na nashukuru sana. Hili jengo bado linatusaidia, watoto wetu wanapata elimu kupitia hapa.
Na hili jengo liligharimu shilingi ngapi?
Hili jengo kwa makisio ya chini zaidi, yani ndani ya milioni 10 hivi.
Ni wananchi tu wenyewe ama serikali pia iliingiza mkono?
Aliingiza mbunge kidogo mkono wake, ila nguvu zaidi ni za wananchi.
Wakati ule akiwa Mheshimiwa Hawa Ghasia, sio?
Hawa.
Kwa majina naitwa Kaisi Mbondo, kaimu mtendaji kijiji cha Mkungu.
Tuambie uwepo wa darasa hili ambalo ni shikizi linasaidiaje wanafunzi ambao wanatoka hapa?
Kwanza imepunguza hadha watoto wetu wadogo chini ya miaka 6 kushuka chini mpaka miaka 2.5 kutembea umbali mrefu kutoka Mkungu mpaka Naumbu, sehemu ambayo inakaribia takriban kilomita kama 1.5 au 2 kasoro.
Kumekuwa na hali ya wazazi kutotoa pesa kwa wakati kumlipa mwalimu. Hili unalizungumziaje?
Swali ni kweli tuna tume tumeiunda mtaani ambayo inakusanya michango ya walimu. Kuna wengine wanatoa kwa wakati muda ukifika, na wengine anaweza akatoa miezi miwili mitatu ya wao watu wanasubiri. Kuna na wengine wale mwezi hadi mwezi, na wengine vile vile kama tarehe 30 imeshafika kwa bado baada mpaka tarehe 6 7 akatoa, lakini kwa kushukuru ni wote waga wanatoa, lakini ndio sometimes baadhi waga watoi kwa wakati.
Nikushukuru sana.
Kwa majina naitwa Madam Kombo, ni mwalimu wa kujitolea shule shikizi Mkungu ambayo ipo kwenye kata ya Naumbu.
Sawa, kwenye shule hii pengine una jumla ya wanafunzi wangapi ambao umewasajili?
Wanafunzi ambao nimewasajili kwa mwaka huu na wanafunzi 50.
Wote wanapatikana kwenye hiki kijiji.
Wote wapatikana hiki kijiji.
Tunatamani tufahamu, ni mwalimu ambao unajitolea, hali ya kuendesha maisha yako pengine unapataje pesa ya kuweza kukusaidia?
Asante. Nashukuru kutokana na hii kazi ambayo niko nayo, napata kwa wakati, ila baadhi wapo ambao wanasumbua, halafu wapo ambao wanatoa kwa wakati.
Kwa maana ya kwamba unalipwa na wazazi.
Nalipwa na wazazi.
Mwalimu anaingiza hela bwana. Ni shilingi ngapi pengine kwa mwezi kwa kila mzazi?
Kwa kila mzazi kwa mwezi shilingi 3,000.
Okay. Sawa, katika idadi ya wanafunzi ambao uko nao ni kwa namna gani wanalipa? Yaani nusu yake wanalipa, robo tu ndo wanalipa, ama hata robo tatu hivi wanaweza kulipa kwa mwezi?
Wenye kulipa ulipaji, mzazi mwenyewe uwezo wake. Anaweza akasema kila mwezi analipa, akisema baada ya miezi miwili, mitatu, minne, mitano akitoa tumkatalii.
Na kwa namna gani unadhani uwepo wa darasa hili hapa umekuwa ukiwasaidia wanafunzi ama watoto ambao wanasoma hapa kwako?
Nawasaidia kutokana na changamoto za hapa penyewe. Kwanza ni pana umbali kwenye kufika kwenye shule mama pale Naumbu. Pili, nawasaidia watoto ile kazi ya kuzurura mtaani, kwa sababu wazazi wao wapo bize sana na kazi za mwani. Kwa hiyo hata kama mtoto mwenye miaka 2 nampokea, hata kama sipokuja kama kusoma ila bado namsaidia kwa kumlea.
Unajua mtazamaji, hapa tuko pembezoni kabisa mwa bahari ya Hindi. Kwa hiyo tunavyozungumzia mwani ni kilimo ambacho ndio kinalima baharini. Kwa hiyo wazazi wengi wa hapa Naumbu shughuli yao kubwa ni ulimaji wa mwani. Kwa hiyo unaweza kukuta mzazi akitoka asubuhi kurudi jioni sana pengine. Kwa hiyo kufuatilia masuala ya mtoto ni mpaka akirudi huko. Tufahamu pengine umri wa watoto ambao unawafundisha hapa ni kuanzia miaka mingapi pengine mpaka miaka mingapi?
Hapa kwa watoto ambao nawafundisha kwa mwaka huu nimeanza kuwapokea wakiwa na miaka 2.5. Nawapokea mpaka miaka 5. Kuanzia miaka 6 wanaenda kwenye darasa la kwanza kwenye kituo mama kule Naumbu.
Asante sana.
Haya, asante.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni Madam Kombo. Tumezungumza naye katika siku ya leo akielezea kuhusiana na swala zima la uwepo wa darasa hili. Ni mwalimu ambaye anafundisha hapa kwenye shule hii shikizi ambayo inapatikana hapa kwenye kijiji cha Mkungu kwenye kata hii ya Naumbu, akituelezea namna anavyoenda sawa na hao wanafunzi, lakini wazazi pia wamekuwa wakisumbua kwenye swala zima la mlungula. Pesa. Lipeni pesa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wenu wanasoma, kwa sababu tunaambiwa hakuna kisicho na gharama. Elimu nayo ina gharama. Ukigharamikia vizuri ndivyo utakavyosababisha mtoto wako kuwa na elimu nzuri.